Majida
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakati, wapenzi watazamaji popote pale mlipo, ni mwezi mosi leo Dhulhijja katika barabara Ajyad, ambapo leo kunaonekana kuna ulinzi mkubwa.
Tuombeni mnisaidie kodi taksi na kutumieni hoteli yangu ili wasije hawa wageni. Kweli watakuja kina Amiri Hofu, lakini wakuteni na mimi sijawaambia habari za nyumbani.
Taratibu mahujaji hivi sasa ni saa tatu nafikiri saa 3 kamili, sasa saa 3:15 tunaelekea msikitini mapema kabisa, nikiwa na Sheikh Twaha Suleiman Bane, kiongozi wa iTravel, ambapo tuliwasili tokea tarehe 10 na tuliwasili tarehe 4 katika huu mji mtukufu wa Maka, ambapo wenzetu wengine wanawasili leo.
Na robo.
Sheikh Twaha Suleiman Bane, wakati tunaelekea msikitini saizi na kijua kabla kijachanganya, unalipi kuwahusia watu Dhulhijja leo mwezi mosi katika huu mji mtukufu wa Maka, ikiwa ni Ijumaa ya kwanza kwa mahujaji kuelekea kupata katika swala ya Ijumaa katika huu msikiti, na ulinzi naona ni mkali kama tuko hapa katika ikulu, ukuta wa ikulu ya mfalme.
Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Tunashukuru Allah kwa hilo, na ni kweli tunatoka sasa hivi saa 3 na dakika kama 20 hivi, inaingia kama na 20. Tunaita mapema tu kwa mazoea, lakini kwa hapa si mapema tena, kwa sababu inawezekana tukaswali tukiwa mita kadhaa kutoka katikati ya msikiti, ila tuna uhakika tu wa kuswali ndani na maeneo tulivu, na ni utaratibu wa Ijumaa, hasa Ijumaa. Ukichelewa chelewa tu, ukifika hii saa 4:30 uko chumbani kwako, ujue utaswali nje ya msikiti. Uwezekano ni mkubwa wa kuswali nje ya msikiti. Lakini zaidi ya hayo ni sunna ya dini. Hata ukiwa nje ya mji huu, kadiri unavyowahi mapema msikitini ndivyo thawabu zinavyoongezeka. Huko kwetu, nikimaanisha nje ya Makka al-Mukarrama, mtu akiwahi ile muda wa kwanza anahesabika kama vile ametoa sadaka ngamia, inakwenda hivyo hivyo sadaka ya ng'ombe, inaenda hivyo hivyo, inakuja mbuzi, kondoo, inaenda hivyo hivyo mpaka kuku, inaenda hivyo hivyo mpaka yai, mpaka inakuwa hakuna kitu. Kwa hiyo ule kuwahi mapema ni kitu cha lazima. Sisi baadhi yetu kwa kuwa ni viongozi, kwa tabia ya kuwa kiongozi huwezi ukafanya hivyo toka alfajiri umejichimbia msikitini. Kuna matukio kadhaa ujiridhishe yako sawa, kuona watu wetu wote wameamka, wameamka wakiwa salama salmini, na kila mtu amejipanga, hakuna kesi inayotaka kushughulikiwa na kiongozi, ndio tumeweza kutoka. Lakini kama ingekuwa ni watu tu hatuna majukumu, kwa kweli tungekuwa tumetoka tokea baada salati subhi. Na kwa maana hiyo kazi kwetu ni ile ile. Hapa kuna ujira mkubwa kwa kila amal, iwe ni sadaka inakuwa ziada, iwe ni sala, iwe janaza sala yenyewe, iwe sala ya sunna, iwe sala ya fardhi, kila kitu kinazidi, kinaongezeka thawabu. Kwa hivyo tushawahusia mahujaji wetu kwamba wajitahidi katika kuwepo kwao hapa, usiwapite mlango wa kheri wanaoweza kupita, watoe sadaka kadri ya uwezo wao. Na aina ya sadaka endelevu hapa ni kujinunulia angalau nuskha moja ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'an, ambaye kama riali 20 hivi, ukatoa kwa ajili ya Allah. Unamwambia muuzaji kwamba hii ni wakfu kwa ajili ya msikiti. Aweza mtu akanunua kwa ajili yake au familia yake, mama yake, baba yake, mwalimu wake, shekhe wake, na yote amtakaye. Na hapa Qur'ani inasomwa sana misikitini. Asilimia kubwa ya misahafu tunayoiona ni ile ambayo imewekwa wakfu na wageni, mahujaji, wafanya umra wanaokuja. Pengine tofauti kubwa na hata tunavyofanya katika maeneo yetu makwetu. Sisi misahafu mingi msikitini, mara nyingi msahafu umepata bahati ni ile inayosomwa siku za Ijumaa. Mtu amefika mapema kidogo, anachukua nakala ya msahafu anasoma, au msahafu aliununua akaugawagawa mafungu, kafa mtu pengine tunagawizana kusoma soma vichwa vya juzuu vile tumezoea kuita wenyewe matayasara. Lakini hapo ukiweka nuskha, alhamdulillah, inasoma. Kwa hivyo watu wapo wanaoraghibika wanafanya hilo. Tunawaambia fursa kubwa ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi, fursa kubwa ya kusoma Qur'ani.
Fursa kubwa ya kufanya visimamo mbalimbali, kuhudhuria usiku mtu mapema akaswali witri, akafanya tawafu ya ziada, akapata fursa ya kuitazama Alkaaba, ili mradi kuna kwa kweli mjumuiko wa mambo ya kheri ambayo watu wetu tunawashajiisha kufanya, na kama tulivyosema, ule ukaribu wa nyumba hii umekuwa ni kichocheo cha kuyaweza hayo, walillahi alhamdu wal minna.
Mwezi mosi Zulhijja leo kuna lipi la kuhusia watu?
Kiujumla, masiku 10 yote ya kwanza, mwezi mosi, pili, tatu, kadha, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hakuna katika masiku ambayo amali njema zinakuwa na kheri kubwa na thawabu nyingi kuliko masiku haya. Aliyataja masiku 10 ya Dhulhijja. Itoshe kwamba Mwenyezi Mungu aliposema walfajri, na apa kwa alfajiri, walayalin ashri, na masiku 10. Wanavyuoni wengi wa Kiislamu wamemili kuwa masiku 10 hayo ni haya masiku 10 ya Dhulhijja. Kwa hivyo yana fadhila kubwa, itoshe kwamba Allah amefikia kuyaapia kutokana na uzito wake. Kwa hivyo tunahusia sio tu walioko huku, hata wale ambao hawakujaliwa kufika katika maeneo ya ardhi hizi, wanapaswa watumie fursa ya masiku 10 ya mwezi wa mfungo tatu kwa kufanya mema mbalimbali yaliyo ndani ya uwezo wao, na hasa yako mengine hata hayahitaji fedha, kama vile kufunga kama afya inaruhusu, kama vile kusoma Qur'ani, kama vile kuamrisha mema, kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vitu hivi havina gharama, usije ukaijutia wenzetu wamejaliwa huko Maka. Haya unaweza kuyafanya popote ulipo, hata kama unaishi porini peke yako. Kwa hiyo tunawahusia watumie misimu kama hii ambayo Allah ameiweka katika umma huu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili kujizolea thawabu ambazo anazitoa Mwenyezi Mungu. Na hii ni hiari yake, usije ukadhania masiku tu ni masiku. Hapana, Allah anafanya atakalo kukipa kitu hadhi. Anaweza akaupa hadhi mji, anaweza akaipa hadhi siku, anaweza akakipa hadhi kitabu, anaweza akaupa hadhi wakati fulani. Ni maamuzi ya Mwenyezi Mungu. Madam ameyapa masiku haya hadhi, tuyatumie vilivyo. Hiyo ni A yake. B yake, kama ambavyo tunahimiza yafanyike mema kwa wingi, basi pia mtu ajipinde katika kuepuka mabaya ndani ya masiku haya. Kama ilivyokuwa kheri zina maana sana katika masiku haya, basi kwa heshima hiyo hiyo aepuke mtu kufanya mabaya katika masiku haya. Hii ina maana masiku mengine ruksa? Hapana, lakini msisitizo pia ni mkubwa mno katika masiku haya ili kuheshimu kile alichokijengea heshima Mwenyezi Mungu. Na Allah anasema waman yu'azzim sha'air Allah, na yeyote Muislamu atakayeadhimisha na kuheshimu vitu ambavyo ni alama ya dini ya Mwenyezi Mungu, basi huyo anakuwa bali imethibiti kwenye maneno mengine, fa innaha min taqwa alqulub, ni kuonesha ucha Mungu. Hayo tu ndio ningeweza kusema kwa ufupi katika wasaa huu, kwa kuwa ndio tayari niko katika eneo la lango la msikiti, namwachia mwenzangu Sheikh Takdir awe na la kusema na yeye.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hayo yote ambayo yamesemwa na Shekhe Twaha Suleiman Bane ni ya hakika na ya msingi. Tuko kwenye mlango geti namba 94 ambao ni wa kuingilia huo kwenda matawafu. Kubwa ndugu yangu Muislamu na wewe Haji ambaye umefika hapa, basi ni kutumia fursa vizuri, kwa sababu kama ungepata tena, yameshasemwa mengi na Sheikh Twaha, na kwa hakika ungeweza kujiona mwenyewe. Umma huu sasa unaingia katika swala hii ya Jumaa, na sisi kwa bahati ni Ijumaa yetu ya mwanzo, alhamdulillah, fabiha wa neema. Tuombe Allah ajalie matendo yetu, amali zetu zote ziweze kukubaliwa na tukinge sana na ria, lakini pia ajalie ikhlas. Hawa unaowaona ni mahujaji wote ambao wanaingia hapo, lakini kwa hakika sasa ni saa 3 takriban na nusu, sisi tunatakiwa kuwa tumeingia ndani, na ulinzi ni mkali mno kwa sababu ya usalama wa watu, vinginevyo unaweza kushuhudia ambayo huyatarajia. Allah atuhifadhi. Hawa walinda usalama ni kwa ajili ya usalama wetu na usalama wa wafanya ibada hapa.
Kwa hiyo usije ukaona labda mbona wengi kutoka kule kwenye maeneo ya mfalme, Ikulu na maeneo ya karibu, ni kwa ajili ya kulinda tu usalama. iTravel Hajj and Umrah ndiyo taasisi ambayo tuko nayo, tunaendelea nayo kuja kuwaleta wageni wa Mwenyezi Mungu, dhuyufu Rahman, na kwa hakika tunawakaribisha wote kuja kutekeleza ibada ya hija. Usiseme kwanza nasubiria, huwezi kujua kitatokea nini baadaye, lakini fanya haraka haraka, kimbilia mambo ya kheri kadri utakavyoweza. Fattaqullaha mastata'tum, basi muogopeni Mwenyezi Mungu kadri vile ambavyo atakuwezesheni inshallah. Basi kwa haya machache itoshe, na sasa tunaelekea katika tabika alula ama ghorofa ya kwanza hapo, kwa sababu juu kumekuwa kumejaa, na kwa ajili ya kujiandaa na ibada na mambo mengine. Kwa haya machache itoshe sana kusema wama alaina ila albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wapenzi watazamaji, ni baada ya swala ya Ijumaa katika mji mtukufu wa Maka leo, ambapo ni tarehe 7 mwezi huu wa 6 mwaka 2024. Kutokana na wingi wa watu tuliwasili hapa tokea mida ya saa 3 asubuhi, takriban tumekaa masaa mawili na nusu, lakini pamoja na kuwahi mapema tuliswali juu. Miongoni mwa viongozi niliokuwa nao kama kawaida, tuko na Sheikh Twaha Suleiman Bane, ambapo atawapa kidogo nini kilichozungumzwa katika hotuba leo hii ya Ijumaa katika mji huu mtukufu wa Maka. Karibu Sheikh Twaha Suleiman Bane.
Asante sana. Bismillahi rahmani rahim. Kikubwa kilichozungumzwa katika siku ya leo, Ijumaa ya leo, kama ilivyo wenye umahiri wa kuzungumza huwa wanalenga uhusiano wa kile kinachofanyika. Hotuba ya Ijumaa ililenga masuala yanayohusu ibada ya hija, na shekhe mtoa hotuba alilenga kufupisha, alifupisha hotuba kulingani kuangalia hali ya hewa, ni joto kali. Kwa hiyo hotuba ilikuwa fupi, lakini imesheheni mengi muhimu. Na kwa ufupi na kwa faida yako wewe ambao unatufuatilia kupitia chombo hiki, tukimaanisha iTravel na TV yake ya Saimu Gwao, hotuba ilianza kwa kusema Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko huru kuchagua kuvipa hadhi vitu avitakavyo. Anaweza kukipa hadhi kijieneo cha ardhi, anaweza kuwapa hadhi watu fulani, anaweza kuvipa hadhi vitabu fulani, na kwa msingi huo amelipa utukufu eneo hili la Makka al-Mukarrama kuliko maeneo yoyote ya ardhi duniani. Lakini pia hata masiku anaweza kuyapa hadhi. Haya masiku 10 yaliyo ndani ya mwezi wa mfungo tatu, makumi ya kwanza, ameyapa utukufu wa kipekee kuliko masiku mengine. Umuhimu wa masiku haya, anayefaidika ni yule ambaye anayafanyia kazi kwa kutenda amali njema. Kwa hivyo Imam hotuba yake ilikazia na kusisitiza na kuhamasisha amali njema, watu wafanye mema. Akasisitiza usomaji wa Qur'ani, akasisitiza utekelezaji wa ibada yenyewe ya hija, akasisitiza pia swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasisitiza kufunga kwa wale ambao afya zinawaruhusu, akasisitiza kufanya mema aina tofauti tofauti ili hizi siku 10 ziwe na tija. Lakini zaidi ya hayo alituombea mahujaji kwa ujumla kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kutenda ibada zetu hizi za hija na nyinginezo, na azikubali Mwenyezi Mungu iwe ni sababu ya kupata pepo, na akamwomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe kuwa na kuweza kuhimili pamoja na joto kali, lakini Allah atufanyie wepesi tuweze kutimiza ibada zetu. Hili joto na jua kali kwetu visiathiri utendaji wetu. Alimalizia kwa kutuombea Mwenyezi Mungu sisi tunaotekeleza ibada ya hija hatimaye turudi kwetu na tuchukue Hiki kielelezo cha amani ambacho Allah amefanya ndio nembo ya miji hii, turudi katika miji yetu tukiwa katika wenye amani. Na hapa penyewe aliwashukuru kwa niaba yetu wale ambao Mwenyezi Mungu amewapa dhima ya kuangalia maeneo haya matukufu kwa maandalizi mazuri walioyafanya, na akawaombea Mwenyezi Mungu awape hikma na busara kusimamia misikiti mitukufu ya Mwenyezi Mungu ili Waislamu tunu hizi waweze kuzitumia bila ya kelele wala mikwaruzo. Na akatuombea Mwenyezi Mungu na kuomba kwamba kila ambaye ataelekeza nia mbaya kwa maeneo yetu haya matukufu au kwa Uislamu na Waislamu, Mwenyezi Mungu amshindishe, asishinde, amvize, amshughulishe na mambo mengine ili Waislamu waweze kufanya mambo yao kwa uhuru na ufanisi mkubwa. Kwa ujumla, hotuba ilisheheni vitu vya aina hiyo na kumtaka Muislamu aliyepata bahati ya kuja huku ajione kwamba amepata bahati kuteuliwa na Mwenyezi Mungu na atumie fursa hii ya kuwepo huku kwa kufanya mambo ya kumridhisha Mwenyezi Mungu na si vinginevyo.
Asante Sheikh Twaha Suleiman Bane, kwa hakika tulikuwa pamoja. Mimi ninayezungumza ni Maalim Tahir Omar wa Travel kwa upande wa Zanzibar. Kwa hakika aliyosema Sheikh yote yote, tunasema kwa maana yote yamesheheni. Na khatib alianza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za kheri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakika nilitokwa na machozi, khutba ilikuwa nzito, ilikuwa imelenga inamohusika na juu yetu kusikiliza, kutii na.
Alhamdulillah.
Hamad, salamu alaikum. Lete maneno. Mpenzi mtazamaji, wakati tukiwa tunatokea katika swala la Ijumaa hapa, tumekutana na moja ya gari ambayo inatupeleka katika hoteli yetu Best Western.
Na fundu ila alfundu
Hii hoteli mbali ya kuwa karibu, lakini mahujaji wamewekewa usafiri. Sheikh Twaha Suleiman Bane, unalizungumziaje hili? Tumefika tu tunaenda pa
ni moja katika mazuri ya hoteli tuliofikia. Wana usafiri wa kukusogeza zaidi hapo hotelini, pengine umechoka au limekuathiri jua, pamoja na ukaribu wameweka gari hii, si unalipia upya, ni kwa ajili ya kuwasaidia zaidi wateja wao. Sisi tumetoka pale tumeona kwa kuwa jua kali na usafiri ndio tayari upo, tunakwenda hivi West
Best Western Hoteli.
Best West Best West Hotel, Best West Hotel,
Best Western Hoteli. Gari nasubiri na Best Western Hoteli.
Best West, Best Western Hotel.
Wameshatosha, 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 wameshatosha. Wameshatosha, wameshatosha.
Tasubiri nyingine
Jitambulishe. Mpenzi mtazamaji, mmoja kati ya mahujaji walioletwa kwa hisani ya taasisi ya Al-Hikma.
ya Alhikma.
Al-Hikma, jina lako kwanza unataja?
Jina langu naitwa Sharif Suleiman.
Ehe. Lete maneno Sharif Suleiman.
Mimi nategemea kufanya ibada ya hija kesho kutwa. Mwenyezi Mungu akitufikisha na tutaendelea kwa hali zote. Ibada ya hija ni ibada nzuri, ni ibada inayokubalika.
Shukrani. Mpenzi mtazamaji, hivi sasa tunaelekea katika hoteli ya Best Western na kigari chetu. Hii hoteli mbali ya kwamba mahujaji wako karibu, lakini kuna vigari maalum ambavyo vinatupeleka hotelini, kama mnavyoona hapa tunapanda hoteli tukiwa na dereva yetu mzee anashuka, mzee anashuka. My friend, what's your name?
Jamal Hussein. Jamal Hussein.
Jamal Hussein. You, where are you from?
Bangladesh.
Bangladesh.
Shukran.
Mpenzi mtazamaji, huyu ndio mmoja kati ya madereva ambao katika hii hoteli ya Best Western ambapo anatupeleka hotelini hapa. Yaani ukitoka tu kuna kipleft maalum karibu na ikulu ya mfalme pale ambapo ni karibu na msikiti, unapanda alfajiri. Mara nyingi mimi na Sheikh Twaha Suleiman Bane na baadhi ya kina mama ndio huwa tunapanda hivi vigari. Haya ni moja kati ya mazuri ambayo yameandaliwa na hii taasisi ya iTravel. Na katika kitu ambacho kimenifurahisha katika hoteli ya Best Western kuna jumla ya Taasisi nne, kuna taasisi ya Manasiki, kuna taasisi ya Ibn Batuta, kuna taasisi ya Al-Hashimi, ambao wote wamefikia hapo. Viongozi mashallah wana umoja, mahujaji wana umoja Tanzania. Shebani, unalizungumziaje ili taasisi zote zinafanya kazi kwa umoja kabisa?
Wallahi ni jambo zuri na ndio tumelizindua siku ile, ina faida kubwa, mnakuwa katika anwani moja. Shukrani.
Wapenzi, huku tunateremka kwenye kigari hichi cha Best Western Hotel. Yenyewe ndio hii hapa hii. Unakiona kigari chenyewe kimeandikwa hichi Best Western Hotel, Best Western Hotel. Ustadh Tagadili, unalizungumziaje hili? Hebu walishe watazamaji.
Sisi tunasema kwamba jambo hili ni jema.
Sogea huku.
Hoteli yetu hii hapa Best Western, na tumetoka hapo Haram kwa kigari hichi. Kwa kweli ni raha, ni raha, na tunawaambia ndugu zetu mahujaji wote ambao bado hamja kuja huku, basi inshallah mtie nia, mtie nia na useme na hiji vipi.
Huku nakuja hivi.
Weka nia, azimia. Tuna vitu vingi vya kufanya, lakini je, umeazimia kwenye hili? Tunafanya mambo mengi, majambo yetu, lakini hija ina nafasi ya ngapi kwako? Kwa hiyo tunakumbushana ndugu zangu Waislamu wote duniani pale mlipo, kwa hakika ibada ya hija ni ibada ya muhimu adhimu sana katika maisha ya mwanadamu, na ni mara moja kwa mwaka. Ukidirikiwa kufanya zaidi ya mara moja, basi fahuwa khairu la, lakini wajibu kwa mwenye uwezo, na uwezo huu sio tu wa fedha, uwezo ni kadiri Mwenyezi Mungu. Wangapi tunamiliki manyumba, wangapi tunamiliki magari, alafu ukimwambia anakuambia sijawezeshwa. Hili kidogo linaleta ukakasi. Lazima ujue huo uwezo upo, wewe mzima, siha yako inafanya kazi. Kwa hakika tumerudi na watu wazima hapa, huwezi kuamini kwamba wale wangeweza kuzunguka saba atwaf, lakini wamezunguka bila shida. Sasa wewe ndugu yangu Muislamu, tunakuhusia, tunakutakia kheri, njoo ufanye hija ukiwa na nguvu, kwa sababu unaweza ukaja ukatamani, lakini sasa pengine dhurufu za hali ya afya zisikuruhusu, dhurufu za hali ya fedha zikawa zimetetereka.
Nasema umalize.
Hapo sasa utamlaumu nani? Hakuna wa kumlaumu, na wajibu huu bado utajibu mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa nini sikutekeleza? Lakini kubwa yote kuliko yote, wallahi timu hii mahujaji hawa ambao tayari wanarejea kutoka katika swala ya Ijumaa, wamerudi salimin rahimin. Tumuombe Allah atuhakikishe, atujalie haja mabrura, saa ya mashkura.